Karibu tena mtazamaji, hii ni Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku. Kwa muda katika mji wa Busia kumeshuhudiwa msongamano wa magari na hasa matrela, haswa kwenye kivuko cha kutoka taifa jirani la kuingia kivuko cha Kenya na taifa jirani la Uganda, na huenda hali hiyo ikawa imefika kikomo kutokana na ujenzi wa kituo cha kuegesha matrela hayo katika eneo bunge la Mundika, eneo la Mundika kunradhi, ambapo bali na upanuzi wa barabara kuu ya kutoka Kisumu kuingia mjini Busia itakuwa ni afueni pia kwa kukuwa na utaratibu wa matrela hayo. Kina cha taarifa na mpisha mwanahabari wetu Robert Malala.
Hii ni baada ya waziri wa ardhi na mpangilio wa miji katika serikali ya kaunti ya Busia Peter Odima kusema kwa ujenzi wa kituo cha kuwekeza matrela katika eneo la Mundika, eneo bunge la Matayos, unaendelea kwa kasi, huku kituo hicho kitarajiwa kuwa na uwezo wa kupokea matrela 150 kwa wakati mmoja.
Tuko hapa kuangalia ujenzi wa trailer park ambayo ni ujenzi ulianza na unakusudiwa kumalizwa kwa mwaka mmoja na miezi 8. Wametuambia wamemaliza hii layout ya huku penye tuko, wanakusudia kuweka lami hii wiki yenye tunakuja. Ndio sababu tumekuja kutembelea mradi tuone penye wamefikia. Chukua at one given time itachukua matrela 150. Kwa hivyo tunajaribu tumalize ile msongamano wa magari ambayo unapatikana mjini. Hii nini uwanja itakuwa pia na mahali pa accommodation kwa madereva, itakuwa na hotel, itakuwa na service bay. Kwa hivyo ni mahali penye watakuwa na hiyo nini clearance yote itakuwa inafanywa hapa. Zikitoka hapa zinaenda straight.
Akiongea wakati wa kukagua ujenzi wa kituo hicho, Waziri Odima amesema kwa mradi huu utagharimu jumla ya shilingi milioni 340 chini ya mwekezaji mmoja ambaye atapokea asilimia 70 ya mapato ya kituo hicho kwa kipindi cha miaka 25. Mbali na kituo hicho kuleta manufaa mengi zaidi kwa wenyeji, ikiwemo kuboresha uchumi.
Huu mpangilio tulipoingia tukapata serikali ambayo ilikuwa imenunua ile shamba, lakini hatukuwa na pesa ya kujenga. Kwa hivyo tukaangalia tutafute mwekezaji, na tukatafuta mwekezaji tukapata ambaye amejenga bila pesa ya kaunti. Sisi kama kaunti tumelisi shamba na yeye akajenga. Na tulielewana ya kwamba atakapojenga, akimaliza kujenga, tutakuwa tunagawana revenue. Yeye anachukua asilimia 70, kaunti inachukua asilimia 30.
Ni hatua ambayo imepongezwa na wenyeji wa eneo hilo, akiwemo mwakilishi wa wodi ya Bukhayo Magharibi Peter Talam na Kerry Edward, ambao wamesifia ujenzi wa kituo hicho, huku wakisema kwa huenda kikavutia miradi zingine za maendeleo.
Tumesia kwamba town ipanuke, ile municipality ikuje sasa mpaka hapa kwa sababu ya hii miradi. Kwa hivyo hii miradi inaleta municipality ifika hapa. Na vile vile mnaona hii barabara inatoka hapa. Vile vile najua inawekwa mpango ya kuwekewa lami. Kwa hivyo hii miradi hapa ni iko na faida. Tumeambia groups yetu wale wanahusika na income generating projects waanze kuangazia mambo ya ufugaji ya kuku, mbuzi, mambo ya mboga, mambo ya mayai. So hapa kutakuwa na biashara kubwa.
Serikali mkono. Tumesema tunaunga serikali ya kufanya kazi mkono. Tunajua hii barabara tutajua hata itawekwa hata lami, kwa sababu hii mradi ikikuwa hapa trailers haziwezi pita kwa hiyo mchanga, kwa vumbi. So vile vile hapa pia kutakuwa na security.
Aidha, msimamizi wa mradi huo Cyprian Sifuna amesema kwa tayari ujenzi wa lami ya kituo hicho umefika asilimia 95 kufikia sasa, huku ikitazamia kukamilika kwa kipindi cha majuma matatu yajayo.
Ile ya trailer park yenyewe, we are doing what we call stabilization. Itawekwa lami this ground, ile tunaita AC. So kwa hii we are almost for stabilization we are 95%, we are almost done.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert kwa kuisoma taarifa hiyo mtazamaji.